MatukioMakubwa, iwe habari mbaya ama nzuri, ya kusikitisha, kuhuzunisha, yaliyofanyika na watu wa zamani au wa sasa,
Sikia tukio. Duniani kuna matukio.
Ai jamani, inaniuma.
lolote lile, ili mradi likiwa ni tukio, utalipata hapa kwenye MatukioMakubwa. Tunaendelea na orodha yetu ya wahalifu 10 hatari zaidi duniani. Baada ya kumfahamu anayeshika nafasi ya 10 na anayeshika nafasi ya 9, anayeshika nafasi ya 8 ni Félicien Kabuga. Mzee huyu anatajwa kuhusika kwenye mauaji ya kimbari nchini Rwanda mwaka 1994 ambapo watu zaidi ya milioni 1 waliuawa. Inasemekana amejificha nchini Kenya na juhudi zote za kumkamata zimeshindikana. Kabuga alizaliwa Muniga katika tarafa ya Mukaranga, mkoa wa Byumba huko Rwanda. Kabuga alijenga utajiri wake kwa kumiliki mashamba ya chai kaskazini mwa Rwanda, pia akijichanganya na shughuli mbalimbali za kibiashara. Alifikia kumiliki mali ya milioni nyingi sana na kuwa na uhusiano wa karibu na chama cha MRND cha Juvenal Habyarimana na kikundi cha Akuzu, kikundi kisicho rasmi cha WAHUTU wenye msimamo mkali kutoka Rwanda kaskazini, ambapo walichangia kwa nguvu ya mauaji ya kimbali nchini Rwanda. Kabuga amemuoa Josephine Mukatisoni. Binti zao wawili wameolewa na wana wawili wa Habyarimana. Kabuga alishiriki katika kuanzisha, kugharamia na kuisimamia Radio Mille Collines RTLM kwa maana ya Vilima 1000 na jarida la Kangara. Aliripotiwa kufafanua hadharani madhumuni ya RTLM kwa utetezi wa nguvu ya Hutu. Wakati wa kesi ya mahakama ya kimataifa ya jinai ya Rwanda ICTR kuhusu vyombo vya habari vya Rwanda, mtangazaji wa zamani wa RTLM Jeju Regu alimtaja Kabuga kama mkurugenzi mkuu wa kituo hicho mwenye majukumu kama kuisimamia RTLM na kuiwakilisha RTLM. Kutoka Januari 1993 hadi Machi 1994, jumla ya mapanga 500,000 yaliingizwa katika Rwanda. Kabuga ametajwa kama mmoja wa waingizaji wakuu wa mapanga haya. Wakati wa Juni mwaka 1994, Kabuga na wengine waliripotiwa kushiriki katika mkutano mjini Gisenyi. Katika mkutano huo, wana MRND wanasemekana kutoa orodha ya WATUSI na WAHUTU wasiochukia WATUSI waliowahi kukimbilia Gisenyi kutoka maeneo mengine. Hapa wanasemekana kutunga orodha ya watu waliopaswa kuwaua iliyokabidhiwa kwa wanamgambo wa Interahamwe. Mnamo tarehe 29 Agosti mwaka 1998, mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa jinai ya Rwanda Carla Del Ponte alimshtaki Kabuga. Katika mashtaka yaliyorekebishwa tarehe 1 Oktoba 2004, mwendesha mashtaka Hassan Jallow alimshtaki Kabuga kuwa alifanya njama na kutekeleza mauaji ya kimbali, alihusika katika mauaji ya kimbali, alichochea moja kwa moja na hadharani kutekeleza mauaji ya kimbali, alihusika katika jinai dhidi ya ubinadamu. Mnamo Juni mwaka 1994, wakati Rwanda ilivamiwa na jeshi la RPF, Kabuga alikimbia nchi. Kwanza alijaribu kuingia Uswizi, lakini aliamriwa kuondoka. Alienda Kinshasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na baadaye aliaminika kuwa anaishi Nairobi nchini Kenya. Mnamo Septemba mwaka 1995, kabla ya mashtaka yoyote na kabla ya kutajwa kama mpangaji wa tuhuma za mauaji, Kabuga alisajili na kuendesha biashara inayoitwa Nshika Ben Adams jijini Nairobi, iliyokuwa na ofisi katika eneo la Kilima lililopo kando ya barabara ya Lenana ya Nairobi. Mnamo mwaka 2003, mfanyabiashara Mkenya aliyewahi kuwasaidia maafisa kutoka ofisi ya upelelezi ya Marinai ili amfuatilie Kabuga aliuawa. Katika hotuba iliyotolewa mnamo Agosti tarehe 28 mwaka 2006 wakati wa ziara yake nchini Kenya, Aliyekuwa seneta wakati ule Barack Obama alishutumu Kenya kuwa kumruhusu Kabuga kununua kimbilio lake. Serikali ya Kenya ilikana madai hayo kwa nguvu kubwa na kuelezea madai ya Obama kuhusu Kabuga yalionyesha ni dharau kwa wananchi. Kulingana na ripoti ya Juni 2008, mwanablog nchini Norway alijiita African Press International IPI, Kabuga alikuwa mafichoni huko Oslo, lakini serikali ya Norway ilitupilia mbali madai hayo kama si ya kweli. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilitangaza ahadi ya zawadi ya dola milioni 5 kwa atakayetoa habari sahihi itakayosababisha kukamatwa kwa Kabuga. Mtandao wa habari wa KTN nchini Kenya uliripoti mnamo Juni tarehe 14, 2008 kwamba Kabuga alikamatwa na polisi Kenya na alikuwa akishikiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri jijini Nairobi. Baadaye mtuhumiwa aligundulika kuwa ni mhadhiri wa chuo kikuu na si Kabuga kama ilivyodhaniwa hapo awali. Kulikuwa na habari kuwa Kabuga aliishi nchini Kenya, akiaminika alifanya biashara mbalimbali na kupata ulinzi wa hali ya juu kutoka kwa serikali ya Kenya au watu wenye athira ndani ya nchi. Akiwa na umri wa miaka 84, Kabuga alikamatwa huko Asnelles-sur-Seine karibu na jijini Paris nchini Ufaransa mnamo Mei 6, 2020 baada ya kuishi miaka 26 kama mkimbizi. Serikali ya Ufaransa imeeleza nia ya kumwona katika mahakama kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu uliofanywa dhidi ya WATUSI wa RWANDA. Alikamatwa na polisi wa Ufaransa kama matokeo ya uchaguzi wa pamoja na ofisi ya mwendesha mashtaka wa IRMCT aliyesaidiwa na Interpol wa polisi nchini RWANDA, Ubelgiji na Marekani. Mhalifu anayeshika namba 7, JAMES BULGER. Bulger ni mhalifu sugu nchini Marekani akihusishwa na biashara ya madawa ya kulevya na mauaji ya raia wasio na hatia. Anatajwa kuhusika kwenye matukio ya mauaji zaidi ya 19. Anatafutwa na polisi kwa zaidi ya miaka 30 mpaka sasa na anatajwa kuwa na utajiri unaofikia pound milioni 18. JAMES BULGER alizaliwa mwaka 1929 katika familia ya Wamarekani wenye asili ya Ireland. Alilelewa katika kanisa la Wakatoliki wa Ireland mjini Boston, ambapo alijiunga na genge la Shamrock. Alianza kwa kuiba magari na baadaye akapanda daraja kwa kuingia katika uhalifu wa kuiba kwenye benki. Mara ya kwanza alikamatwa kama mhalifu mdogo na hatimaye aliendelea kutawala mamlaka ya uhalifu kama vile kamari, ulaghai, kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya na mauaji. Baada ya kushtakiwa na kufungwa kwa kosa la wizi wa mabavu na utekaji nyara, alipelekwa katika jela maarufu itwayo Alcatraz kwenye kisiwa cha San Francisco. Inasemekana aliipenda sana jela hiyo na hata kabla hajapelekwa alikuwa akiitembelea na akijidai kuwa mtalii wakati alipokuwa mafichoni. Wakati mmoja Bulger alijaribu kuwapatia silaha wanajeshi wa Ireland Kaskazini. Aliwahi kuwanyonga wanawake wawili kwa kutumia mikono yake mwenyewe na pia kumtesa mwanaume mmoja kwa saa kadhaa kabla ya kummiminia risasi nyingi za kichwa na kumuua. Inasemekana JAMES BULGER hakulipenda jina la utani la Whitey, jina ambalo alipewa kutokana na nywele zake kuwa nyeupe sana. Alipendelea zaidi kutambuliwa kwa jina la Jimmy. Shughuli zake za kijambazi ziliimarishwa na maajenti wabaya wa FBI, ambapo walimtumia kupata taarifa kuhusiana na magenge mengine ya uhalifu. William, kaka yake na JAMES BULGER, alikuwa mwanasiasa maarufu sana wa chama cha Democratic na hatimaye akachaguliwa kuwa kiongozi wa bunge la seneta kutoka jimbo la Massachusetts mwaka 1978. Mwanasiasa huyo alikanusha madai ya kuwa na ufahamu kwamba ndugu yake ni mhalifu, lakini baadaye alikiri kuwa anampenda sana ndugu yake na kamwe hawezi kumsaliti. JAMES BULGER alikimbilia mafichoni mwaka 1995 baada ya mmoja wa maajenti wa FBI kumdokeza kwamba kuna mpango wa kumkamata. Jambazi huyo sugu alikamatwa mwaka 2011 katika eneo la Santa Monica huko California, ambapo amekuwa akijificha akiwa na mpenzi wake Catherine Greig.
Bulger alihukumiwa kifungo gerezani mwaka 2013 baada ya kupatikana na msururu wa makosa ya uhalifu, ikiwa ni pamoja na mauaji 11 katika majiji tofauti nchini Marekani kwa miaka ya 1970 mpaka mwaka 1980. Serikali ya Marekani iliwalipa wahasiriwa wake fidia ya dola milioni 20 kama msingi kwamba alitekeleza mauaji hayo chini ya uangalizi wa serikali. Mwaka 2015, kundi la wanafunzi lilitumia somo la historia kumwandikia waraka wa kumtaka aache mienendo hiyo mibaya. James Bulger alionekana kuguswa sana na waraka huo uliandaliwa na wanafunzi. Ulimfanya kuonekana kujutia maisha yake ya zamani pindi aliposema, "Maisha yangu yameharibika kwa kuishi kipumbavu." Jambazi huyo ambaye kwa wakati huo alikuwa na umri wa miaka 89 alifikishwa katika hospitali ya gereza hilo akiwa tayari ameaga dunia muda mfupi baada ya kuhamishwa kutoka kwenye jela ya Florida. Afisa wa muungano wa magereza ameliambia shirika la habari la Associated Press kwamba kifo cha Bulger kinachunguzwa na kimeonekana hakufa mwenyewe bali ameuawa. Maisha ya Bulger ambaye alifungwa mwaka 2013 baada ya kupatikana na hatia ya mauaji ya watu 11 yaliangaziwa katika filamu kadhaa. Vyanzo tofauti vya habari vimeambia Boston Globe kuwa mfungwa mmoja alidaiwa kuwa na uhusiano na mafia anachunguzwa kuhusiana na mauaji ya James Bulger. Inasadikiwa kuwa Bulger alishambuliwa vibaya na wafungwa wenzake muda mfupi baada ya kufikishwa katika gereza hilo. Kwa mujibu wa runinga ya WFXT TV mjini Boston, Bulger aliuawa saa kadhaa baada ya kujumuishwa na wafungwa wengine. Wiki moja baada ya tukio hilo, maafisa wa magereza walikataa kutoa tamko lolote lile kuhusiana na hatua ya kumhamisha Bulger ambaye anahudumu kifungo cha maisha katika jela ya Florida. Yasemekana alihamishwa kwa mahususi ili auawe. Mhalifu anayeshikilia nafasi ya 6, Almzahn Tokhtakhonov. Mafia huyu raia wa Urusi anatajwa kuhusika na biashara ya madawa ya kulevya, utekaji nyara na mauaji ya watu mbalimbali. Anatafutwa na nchi yake na juhudi za kumpata hazijawahi kufanikiwa. Tokhtakhonov alizaliwa katika familia ya Ugo huko Tashkent mnamo mwaka 1949. Katika miaka mapema alikuwa mchezaji wa mpira wa pwani akichezea timu ya Jeder ya Portal katika misimu kadhaa. Jaribio lake la kuendelea na kazi yake huko CSKA Moscow lilishindwa na hivi karibuni akaacha kucheza. Almzahn alifungwa mara mbili mnamo mwaka 1972 na mwaka 1985. Katika miaka ya mapema ya mwaka 1990 aliondoka Urusi na kuishi Paris huko Ufaransa katika kufanya biashara haramu na kuingiza vifaa kutoka Ujerumani. Aliripotiwa pia kuwa na uhusiano wa kimafia na Urusi. Mnamo mwaka 2002 Almzahn alishutumiwa kwa hongo ya majaji katika Olympic ya majira ya baridi ya mwaka 2002. Alikamatwa nchini Italia kwa ombi la Marekani, lakini mahakama ya Italia ililaani kitendo hicho na ikaamua kumwachia huru. Akiwa Urusi alichunguzwa juu ya uhalali wa uraia wake wa Urusi. Baada ya kuona ni raia halisi wa Urusi, hawakumpeleka Marekani kama Marekani walivyokuwa wakihitaji. Mnamo 2013 Almzahn alishtakiwa kwa kuendesha pete ya kamari haramu nchini Marekani. Kulingana na habari ya ABC, alikamatwa kwa uchunguzi wa FBI na kuthibitisha na baadaye akahukumiwa kifungo. Hata hivyo, Almzahn alitoroka na mpaka sasa amebaki kuwa mkimbizi wa dunia. Naam, kwa leo tunaweka kituo baada ya kumfahamu mhalifu aliyeshika namba 8, 7 na 6. Panapo majaliwa, kesho tutaweza kumtambua aliyeshika namba 5, 4 na 3. Ulikuwa nami Hussein Omar Molito katika makala hii adhimu kabisa, wahalifu 10 hatari zaidi duniani. Fale tafadhal na kuomba subscribe chaneli yetu, na kama tayari usha subscribe basi hakikisha unabonyeza kikengele, maana kufanya hivyo utapata urahisi wa kufuatilia mwendelezo wa makala hii na makala zingine. Nikutakie ufuatiliaji mwema.
Asante.